Mtazamaji wa Wajina TV, hivi ndivyo ilivyo, na huyu ndiye bibi harusi wa siku ya leo, na hapa tuko Ngoma B, Sengerema. Natamani kuzungumza na bibi harusi kidogo. Bibi harusi, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Regina.
Regina, leo ni siku nzuri sana na siku ya pekee hasa kwako wewe katika maisha yako. Umempata nani ambaye umemkaribisha kwenye maisha yako siku ya leo?
Nimempata mume wangu kipenzi, anaitwa PHLPO.
Okay, wewe na mume wako kipenzi, pengine kwa niaba ya dunia nzima na wana Mwanza wote, ulikutana naye wapi?
Alikuja yeye mwenyewe nyumbani.
Wakati huo ulikuwa ni wakati gani? Ni miezi miwili iliyopita, mwaka?
Mwaka kabisa, miaka 3.
Kwa mtu ambaye hamfahamu bibi harusi wa leo, ana sifa gani bibi harusi wa leo? Ana historia gani? Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi, historia ya nani?
Ya kwako wewe bibi harusi.
Historia yangu, nilizaliwa kijiji cha Nyampande, kata ya Nyampande, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Na nikasoma shule ya msingi Nyampande, sekondari Nyampande, nikamaliza form 4. Ndio nikapata cheti basi.
Okay. Siku ya leo ungependa kuzungumza maneno gani muhimu sana wewe kama mwanamke kati ya wanawake ambao wana bahati siku ya leo ambaye unaenda kuunganishwa sana kwa kitu kimoja?
Nataka niwashauri wanawake wenzangu wawe na heshima kwa waume zao, wavumilie shida zote za maisha katika ndoa.
Okay. Basi kila laheri, nasi tunakutakia siku njema. Jamani, huyu ndiye bibi harusi wa siku ya leo. Kama unavyomuona alivyoweza kutaradadi. Mimi naitwa Wajina, Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV, na siku ya leo tuko hapa Ngoma B. Karibu, unaweza kupanda gari bibi harusi. Bibi harusi mzuri kweli, amependeza. Huyu ndiye bibi harusi wa Kisukuma kweli kweli. Sifa ya maharusi wa Kisukuma ama mabinti wengi kutoka Usukumani ni wanawake ambao wana heshima sana, ni wanawake ambao wana ustamilivu sana, ni wanawake ambao ni wa mfano wa kuigwa. Hakika niamini mimi, kama unahitaji kuoa njoo, utapata mwanamke mzuri sana sana huku Usukumani. Na hili ndilo gari la maharusi siku ya leo, gari ambalo limepambwa vizuri kabisa. Tutakuwa na muda mzuri wa kuzungumza na bwana harusi pia baadaye katika shughuli yetu hii ambayo inatarajiwa kufanyika hapa. Okay. Kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo tuko Mwanza na niko na Pianga Dawa nyuma ya kamera. Tutakuwa na mfululizo wa matukio ambayo yatakuwa yakiendelea na kujiri hapa Ngoma B Sengerema, sehemu nzuri kabisa, sehemu ambayo tumekutana na harusi moja ya mfano sana ambayo inatarajiwa kufanyika hapa suni, na sasa hivi tunaelekea kanisani.
Au anaweza kuwa mtu mwingine hapo kafunga ndoa na mtu mwingine, baadaye ukasema padri, mimi sikujua. Angalia sasa kama ni mwenyewe ndio yeye.
Pokea pete hii
iwe ishara mapendo yangu,
iwe ishara mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Tuwashangilie. Mshike. Philipo, pokea pete hii.
Philipo, pokea pete hii.
Iwe ishara mapendo yangu,
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu.
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba, na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuwapongeze.
Hakuna uhalali wa kumwacha mke wako. Kuanzia leo mtakapofunga ndoa hapa, huyu ni wa kwako kufa na kuzikana. Mimi na wewe tumetoka mbali, mimi na wewe tumetoka mbali. Kwa nini wambea watutenganishe? Kwa nini wambea wawe kikwazo cha penzi letu? Ukiwakubali tu, kaa uangalie huyu nimempata wapi.
Kwa siku ya leo mmetufanya tuwepo hapa mahali hapa muda huu. Bila nyinyi tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunasema asanteni. Pia tunawashukuru wazazi wenu kwa kuwapa amsha amsha ili muweze kukamilisha jambo hili. Kwa sababu leo mmekamilisha tu, lakini nyie ndoa mlishaianza. Ila mlikuwa mjaifunga mbele ya Mungu, si ndio?
Ni siku ya kushangilia kabisa kwa ndugu zetu hao wawili ambao Mungu ameamua wawe pamoja, wakathaminiane, wakapendane, wasivumiliane. Unapoanza kumvumilia maana yake amekuchosha. Unajikaza tu, usimvumilie, endelea kumpenda. Kila siku ni mpya kwako. Tuwapongeze hawa watu.
Kwa majina naitwa Philip Mgema Machanya. Mimi ni mtoto wa saba katika familia ya mzee Mgema Machanya. Katika familia yetu nimekuwa mtoto wa mwisho kuzaliwa. Na mimi ndo kitinda mimba, mtoto wa mwisho. Kati ya watoto saba mimi ndo mtoto wa saba. Siwezi kunanili kuacha kutoa shukrani za dhati kwa wazazi wangu, wamenilea vizuri. Nawashukuru sana wazazi wangu, wamenilea vizuri na nikapata mwanamke mwenye mtiifu, mwenye heshima zote, anaitwa Regina Masalu Nzali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mwanamke mzuri. Siwezi kuacha kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu. Pia nina wajomba zangu na wenyewe pia nawashukuru sana. Kuja kufika hatua hii wameniwezesha sana. Wajomba zangu nawapenda sana. Naomba Mungu awape baraka zote, na mashangazi zangu pia, na makaka zangu, na madada zangu, na babu yangu kipenzi mzee Nikolaus Masindi Blandi. Nampenda sana babu yangu na bibi yangu Rosalia Masindi, nawapenda sana. Kiufupi, natoa shukrani za dhati kwa ndugu zangu wote. Nawashukuru sana ndugu zangu. Tunaheshimiana nao sana, tena tunaishi vizuri sana. Nawashukuru ndugu zangu. Mke wangu kama nikimkasirisha huwa najishusha mimi kidogo. Najua kama nimemuuza au nimemkwaza, namuomba samahani, tunasamehana, na mke wangu ni mwepesi sana wa kusamehe. Kwa sababu siku ya leo ndo tunaanza kuhesabu tumeanza upya maisha ya ndoa. Katika uchumba wetu tumeishi miaka 4, tumebahatika kupata watoto wawili, ni Gaudensia ndio jina la mamangu mzazi, na Joseph jina la mjomba wangu mkubwa injinia. Ninawapenda sana watoto wangu, ninawapenda tena sana. Wana Mwanza, siku ya leo yani ndio siku yangu nzuri kuliko siku zote, kwa sababu mimi ni Mkristo.
Kuwa bado sijakamilisha Ukristo wangu nilipooa, kwa sababu siwezi kusema nilikuwa nimeoa, nilikuwa kwenye uchumba, lakini leo ndo nimekuwa Mkristo halali kwa sababu nimekamilisha sakramenti zote. Wasukuma na imani tunaweza. Hamna kabila ambalo linaweza kama Wasukuma. Sisi Wasukuma tunaweza. Ninawakaribisha sana sana tena sana nyumbani kwa Mzee Mgema Machanya pale Ngoma B. Karibuni sana kwenye sherehe ya kunipongeza mimi mtoto wao.
Alolo wene na bahungu. Emokodi wena dogeke eh. Gege gide. Gege. Wewe wene nurate wene. Check it. Eh. Gege. Wow. Vigelegele jamani. Uko sawa bibi harusi, vigelegele kwa bibi harusi. Agonde shuko geteji shuko roboto kitashoka lagwa. Mayo ge hele la tu mayo tumamaga. Abone. Tumamaga madara gege go Philipo. Echaga karuka pia ose uja paganya mpande. Na ulage ke ngoma yale teo. Oyale ho. Alenye oja mpaka Nyampande. DJ, wale tu. Haki halali, haki halali. Basi kwa heshima na taadhima, Bi Regina anasema hapana MC, umemwacha mbali sana aliyekuja kunichagua. Aliyekuja kunichagua mimi leo ndo siku yake na siku yangu. Huyu naomba tushiriki naye. Sasa Bi Regina, wewe tulia tu hapo kidogo, hebu geuka kidogo. Geuka kidogo. Hebu jaribu sasa, siku anakuja pale nyumbani, ulimkaribisha eti? Si ulimkaribisha? Hebu mkaribishe sasa, kwamba kwa sababu umeniongezea kwenye taifa la mzee Mgema, na mimi leo, hebu sasa tuungane tuwe pamoja. Hebu mkaribishe tu. Karibishe tu kidogo kabla sijaruka hata muziki. Jamani, anasema, jamani, vigelegele Bi Regina. Anamuita, anamwambia karibu kwenye uwanja sasa wa Haitebo hii tufanye mambo. Baba Filipo, ukayomba ng'wenekele giki unene lulu uye nalisamba. Nonda kona mani nukukumenya. Paka na magulu gakatumamaga. Itaga ho lulu tumanile lelo giki ulitumama kine. DJ, mwene giko. Anamuita Bi Regina, ndio. Anakwenda hivyo sasa. Sasa hivi.
Haya, tuungane, tuungane, tuungane sasa, tuungane. Kwenye TikTok kama una simu nzuri kabisa ya kuswap, una swap vizuri, unaangalia vizuri ile smartphone Samsung, Airtel, au unakuwa na ile simu nyingine, nafikiri zina majina mengi mengi. Tuangalie sasa huko, sherehe iko live, unakwenda hapo. DJ, chapa twende. Matwende twende. Matwende twende. Achana na hiyo, leta kitambaa kikubwa. Alish. Iye, unajua matroni wetu ni wa kimjini mjini, amezoea mjini kule, mambo huku sio kama huku. Sasa wapambaji, changamkieni fursa hiyo. Leteni kitambaa. Anakuja kumi ya kwanza. Anakuja kumi ya kwanza. Anakuja kumi ya. Alish. Ndiye shika. Ndiye mara dasi. Aliomba geko Filipo. Omiayo katumamaga. Omaneno yambageke wa paundi 20. Lakini mgema kwa sababu mna mgema lebasikeria ate nayo. Wewe una gari ponda ka unoroshisha 50 maisha gaje. Kumi ya tatu anakwenda ya katatu. Kumi ya nne anakwenda kumi ya tano anakwenda mara ya mwisho aresendekereza wasati bobokono ko oshenga kumi ya mwisho aro bibi harusi yo oshenga wakwe DJ wape vigelegele, chapa yenda kabasi. Ehe. Ehe. Sasa anakuja. Ndio. Ehe. Haris. DJ. Mheshimiwa akasema kwa sababu mimi niliaminiwa na Mama Samia kumiliki nchi. Mama, karibu mheshimiwa. Kumi ya pili. Ongeza ya tatu. Maliza ya tatu. Uliko yaani kwa kweli sawa matefu na feni na benga. Samia analipa mshahara kila tarehe ikifika. Ndiye twende kazi. Walipo. Ndio, anakuja. Wale. Yes. Mama anakaa sasa, huyu sasa ndo amekabidhiwa jeshi. Kwa sababu wewe ni mkuu wa jeshi na tayari mambo yanakwenda. Kabla spika wa bunge hajaja, wewe mkuu wa jeshi, hebu fanya mambo. Unaweza ukafikisha hata laki, sio dhambi. Twende kazi DJ. Anaweza kumi ya kwanza. Anaweza kumi ya pili. Arish. Anaweza tatu. Arish. Mama ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yaani kwa kweli kuaminiwa na Samia ni heshima kubwa mno. Unajua mzee Mgema amezaa watoto wazuri. Bado. Mimi ndio mzee wa bado. Asante, ngoja niendelee kuchomekea. Mama karibu. Kwa sababu tayari. Hiyo anakuja mama. Anakuja mama. Ndio. Anakuja. Shusha mama kidogo, unaandika tu mkanda upo. Wewe rusha tu. Toto 50,000 sio dhambi. Anakuja. Shara akasema kumi ya kwanza, kumi ya pili. Anakuja kumi ya tatu. Anakuja kumi ya nne. Yeah, nitaka kujua kwamba kwa nini una vidole vitano na uweke vinne. Kamilisha vya tano, kwa sababu vidole haviko nusu hivi. Mama, nikiangalia spika wa bunge huwa aferi. Anakuja anasema kumbe MC unanicheza. 15 anakuja, 16 anakuja, 17 anakwenda, 18 anakuja, 19 anakwenda, 10 anakwenda, laki na 10. Ndio. Mama subiri, subiri mama, subiri mama, heshima ulionayo spika wa bunge kusubiriwa na wote waheshimiwa wa bunge tunawachagua. Mama rudipo, unaweza ukapiga hata 200,000, sio dhambi, kwa sababu tunachukua nusu mshahara tu. Kamata mama, twende, kamata moja hiyo. Anakuja. Anakuja huyo ya kwako hiyo. Anakamata. Hiyo. Cheza spika wa bunge. Kuna maneno. Anasema anakuja MC, niko vizuri. Ndio. Anakuja, anakamata. Ndio, anaweka. 10 ya kwanza hiyo, tunaweka kwa sababu moja. Mbili hiyo. Ndio. Twende kazi mama, 10 ya tatu. 10 ya tatu. 10 ya nne. Anakuja ya tano. Hii. Mama, weka ya mwisho tusindikize zawadi. Weka ya mwisho, Filipo huko ameshaona tu kwamba kazi ipo. Huu ni mwanzo. Je, tukifika mwisho maelekezo yanakuja. Jamani waheshimiwa, tulete tu suti. Hakuna shida. Hey. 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 Ndio. Ehe. Hey.
Anakuja mama la mama, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mama mkuu wa mkoa, fanya mambo kwa sababu leo sisi hakuna maneno ya kubahatisha. Weka ya kwanza, anakwenda ya pili, kamata nyingine mama, yaani ukiangalia mguu tu ni 100,000. Je, mkono bado hadi chupa ilete wote. Twende sasa. Ndio. Ehe. Tumbele watu. Tulia kidogo. Ehe. Hadi yes. Anakuja sasa mzee PHLPO Mipango. Yeye anasema kwa sababu mimi naweza, ngoja nirusha hata babu. Tena wewe ndio kabisa huyu bibi muwezeshe, kwa sababu ukifika ongeza kamata kabisa hata 100,000. Anaongeza tatu, kamata nne. Wewe rusha tu mpaka koti liishe. Ukienda kwake ni mbuzi tu nakula, hamna kuku wala bata. Ndiye mlete. Sawa, asante. Anakuja usiwaseme. Ndio. Ndio. Mkuu wa wilaya. Baba, kwa sababu ulikabidhiwa wilaya nzima na heshima kwa taadhima, mambo lazima yaende. Fanya tu, unaona? Yaani watutaki kusema mno kwa sababu ukiweka hata 200,000 sio dhambi. Anakuja anasema hamna shida MC. Ya kwanza anaweka, ya pili anaweka, ya tatu. DJ mita na wengine ongeza ya 5,000. Anakamata nyingine, kamata kamata mama, kamata 5,000. Ehe. Ndio, anakamata kofi la babu. Anasema mimi wilaya nzima, anaweka ya nne. Maliza ya mwisho. Maliza ya mwisho. Maliza ya mwisho. Yeah. Yes. Yes. Maliza ya tano. Yaani huyo gotejo mayogeko bebe nangu. Asante sana. Ya tano DJ. Jambo yenu. Twende mama na mama. Tubele. Chezea wewe. Chezea mama na mama wewe. Chezea mama na mama. Hadi. Yes. Kwa sababu mama umetunukiwa na umebarikiwa ukamiliki wilaya nzima kama mkurugenzi. Fanya mambo yaendelee ili na PHLPO naye baadaye anataka asiende rubani. Yaani anasema neno na kala ka huko ni matuta. Ukimo yeye na mwenja awiza kikanga je matuta yaya. Fanya utaratibu mama. Twende moja hiyo. Anasema hapo. Ehe. Twende mama. Anakamata ya pili. Ehe. Hale, shiri, shiri. Iye, mama rudipo kidogo, si unajua vidole ukiwa unarusha moja vitatu vinakuangalia. Ukirusha ya pili viwili vinakuangalia. Ukirusha sasa bado vingine vinadai. Ongeza hapo tu. Maliza tu kidogo, ukiongeza tatu sio dhambi. Ongeza tu. DJ mlete. Kwa nini amiliki wilaya? Alafu maisha yako. Twende kazi. Mama anasema nipo. Bado nipo sana. Ndio. Anasema bado nipo sana. Sasa je? Mama anakamata wallet. Kamata mama. Ndio. Anaongeza tatu hiyo. Ndio mama. Hey. Hayo mama karibu. DJ mama. Asante. Ongeza. Una maswali mengi. Wewe ni polisi. Nikufika tu mtumie huyu hapa vi na vilo. Unampiga na roba. Hadi yeye twende, walete. Hiyo. Ndio. Wewe chezea kwa masa wewe. Kwa masa wewe. Anauliza pole pole. Ndio. Ndio. DJ, kwa sababu ni kwaya master mkoa wa Dar es Salaam na tayari anamiliki kwaya ambayo inatoa Tanzania shilingi sadaka tu milioni 1. Wewe ukimpa PHLPO 100,000 sio dhambi. Fanya mambo. Hiyo ni tena mambo hayo. Anaweka ya kwanza. Anaweka ya pili.
Tu nusu mshahara. Maliza tu mpaka tano. DJ mlete. Onyesha. Ali. DJ anakuja beki katili. Beki katili. Maiki Imani. DJ, rekebisha maiki fasta fasta. Yaani anakuja beki katili wa Yanga. Fanya mambo. 10 ya kwanza. Anakuja 10 ya pili. Anakuja 10 ya tatu. Anakuja 10. Yes. Tunakula nusu mshahara tu ya GSM. Rudi. Rudi tu kwa GSM. Njoo, hakuna kufeli. Weka ya nne. Weka na ya tano. Maliza na nyingine. Rudi kidogo. Maliza DJ. Chama ya nne. Rudi kidogo. Ndio. Nabi, rudi kidogo. Rudi kama kocha, rudi. Rudi kwa sababu tujaona mambo yako, rudi. Hata TV itakuboa. Filipo ataona video iko hapa. Angalia, umeweka, nimeona sasa ongeza na zingine. Umeweka mbili tu, ndio maana nikasema rudi. Si unaona wenzako wanavyofanya? Kocha kabisa jamani, unalipa kabisa sasa hizi. Kaizer Chiefs kweli bado hamna mshahara mdogo. Aliye, mlete. Mlete. Baba, kwa sababu unamiliki Pamba Jiji, anaweka 20,000, malizia na nyingine. Pamba Jiji imeanza mwaka huu, haijawahi kufeli. Na kama unavyojua timu hii tunakuwa watano jiji la Mwanza. Utamwandikia cheki, utamwandikia cheki. Bwana harusi, cheki kwa mheshimiwa. Lakini mheshimiwa, useme ukweli, huwa tunazifuatilia sisi ma MC. Anakuja sasa, baba. DJ mlete, hebu mlete. Mlete. Harusi. Ile sio. Njoo kwanza babu, njoo. Babu njoo. Hizo nguo sio za hivyo, njoo. Yaani bora umiliki simu kama ya kwangu, sio hiyo ulionayo kifuani. Angalia ya kwangu mzee. Njoo sasa, njoo. Rudi. Rudi, usiaibishe kijiji, njoo. Njoo kwanza, cheki saa ngapi? Njoo kwanza hapa. Hapa kwanza ndio kwenye cheki za uhakika. Njoo kwanza. Mzee. Pepe Kalle Mpanya. Karibu sana Binti ya Kongo. Karibu, mambo yaendelee. DJ, mlete mtu ya Kongo. DJ, mlete. Wewe, Binti ya Kongo hii. Ndio mama. Ringa mama, ringa mama. Ringa. Ringa, ringa mama. Ringa mama. Anakuja kwanza. Anasema nakuja, MC nipo. Nipo Binti ya Kongo. Sijawahi kufeli. Anakuja ya pili. Asante sana. Anakamata. Anasema ndio kwenye soko ipo. Anakamata. Binti ya Kongo. Kwa hiyo nani? Anakuja ya tatu. Binti ya Kongo hii inakula ngoma. Ogopa baba, mapana 28. Jamani, vigelegele kwake mheshimiwa. Anakuja sasa kocha wa Pamba aliyesajiliwa mwaka huu. Sijui kweli atatupandisha, sijui namna gani. Ngoja pewe nusu mshahara. Hiyo, anasema nipo MC. Anakamata moja hiyo. Anakwenda ya pili. Nyingine, ya tatu. Hiyo. Anakuja sasa Skudu Makulubela. Mambo yanakwenda mbili. Kamilisha tano. Baba nakula nusu. Tusogeze kidogo. Tunaangalia na mambo. Ndio, sogea. Anakuja nyingine. Maliza na nyingine. Maliza. Kwa hiyo. DJ. Kocha wa Mamelodi sasa. Mokwena. Baba karibu. Weka baba, rudi. Rudi kidogo. Rudi mzee. DJ shika. Rudi. Mzee usije kuaibika bure alafu mambo yakaharibika hapa. Haya, karibu.
Habari za jioni. Nimetoka Zanzibar, nimekuja huku kwa ajili ya hii sherehe. Sasa kwenye hela tutembee na hela nyingi mfukoni, ila kutokana na gari ipo karibu hapa, naomba msaidizi wangu aje na cheki ya 200,000 sasa hivi amkabidhi hapa na hapa hapo uionyeshe.
Haya, Cheki ya 200,000. Karibu sana. Wewe mwatena kwa moko. Jaji kwa moko. Papa Mkulu. Papa Mkulu, karibu baba. Papa Mkulu bwana, wewe. Papa Mkulu anasema hivi, anakwenda ya kwanza, anakwenda ya pili, anakwenda ya tatu, anakwenda ya shika. Papa Mkulu, Papa Mkulu hujawahi kufeli, mbona hivi leo? Inajua mambo yako takiwa, yaani unajua. Haya bwana, hebu mlete sasa usalama wa taifa kwa sababu ndiye alikuwa anawachunga. Aende sasa nao sambamba. Anapenda sema lipo. Anaweka sasa. Kamata mzee. Kamata mzee, kamata, kamata. Kamata ya pili. Mzee, kamata nyingine. Harish. Usalama wa taifa mzee huwa wapumziki wala kwamba eti umestaafu. Wewe ni mshahara tu. Wekapo. Wekapo tu nyingine sio kama yangu yana na mali ya ruru. Utaliopokela. Mshahara. Ndiyo. Tujage mawona malale komenye tuachile. Bibi tuwai, mama tuwai, tuwai, tuwai mama. Anakuja mimi anasema nipo. Nakuja na mimi. 10 ya kwanza eh. Bibi maliza. 10 ya pili. Anaweka na saba kabisa. Mama zobiko. Anakuja mimi anasema nipo. Nipo. Ndio. Sema ya. Ukotera yaya. Nene nale mokotera. Na kuchuchwa bali ndio. 10 anaweka. Asante sana. Mayo. Hadi. Ije. Shika. Mayo washirerwa. Wajichora kareno itakiro jipipi haha. Are urebona. Imaga urebona urebona. Bebe wabyala ndama ningi geke ango tari ofe. Ohaya koto zogiko. Bakukombola uto. Hey. Ije, shika. Shika lie. Sasa wazazi mkiwa mnaondoka kwenda kukaa. Wazazi wa bibi harusi wote, Regina anasema yaya nane lulu natabyalilwe bung'wene. Nonene ndi nabo abane. Nibo nabize PHLPO tu. Nonene na leo Regina nabyalwa. Nzogiko. DJ walete. DJ twende kazi. DJ panda katu ya kwanja. Twende kubala. Ya kabele. Oisongwa nabo kaka huyu. Nonina ngwana na weka kuto. Hale. Yes. Baada ya kusema hapo sasa, ratiba inayofuata, Mr. PHLPO akasema kwamba mimi ninaomba kwa sababu wazazi wangu wamekwisha kuniingiza ndani ya ukumbi, wageni waalikwa wote, nafasi yetu, mwandishi wa habari, kaa vizuri, watakuwa wanapita tu hapa hapa, wanaweka 1,000, 2,000 mpaka 5,000 mpaka 100,000, sio dhambi. Wageni waalikwa wote, karibuni studio, walete wageni waalikwa. Sasa mama anasema nipo. Mama karibu, naweka unakwenda. Hiyo mama naweka nakwenda. Asante sana. Hey. Anakuja mama. Asante sana mama na mama. Bana kasinge sana. Asante. Anarusha anasema nipo. Endelea mama, hali ya bwana. Anakwenda. Pande gato. Ya kalele. Anakwenda. Ya kalele. Yateka. Yateka wote. Ya kalele. Ya kalele. Pole. Ya kale. Pole. Pole. Ya kalele. Aleye. Aleye.
Pondo gana mara jiji. Timuga jiji. Pondo gana. Pondo gana.
Ninaanza. Naomba nimsimamishe baba wangu aje mbele, mzee Mgema. Mama mzazi, duka mbele huku.
Naomba nitie haraka haraka rafiki zako wote haraka haraka, ita majina.
Bila kusahau mjomba wangu Das.
Njoo, lindaga kidogo ako haya, lindaga kidogo.
Wakupe mziki
uingie. Hena hata imeraga namala.
Sijui kama Simba na Yanga.
Ndio.
Au Mamelodi na Raja au Al Ahly na Mamelodi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikimwangalia mzee Mgema.
Ndio.
Namwangalia mjomba Peter.
Ndio.
Basi namwangalia mjomba wangu.
Ndio.
Mtoto wa mwisho kuzaliwa kwa babu kama mimi hapa nyumbani.
Ndio.
Nashindwa kumaliza. Baba yangu Joseph Kasubuya.
Anza na wa kwanza. Naomba anze na wa kwanza.
Tumpe nafasi.
DJ, hebu anza kuweka ngoma inayorusha manoti. Uanze kuweka inayorusha manoti, tukamate manoti sisi. Kuja, kuja. Kuja. Anaanza 10 ya kwanza, twende. 10 ya kwanza. 10 ya kwanza. Kwenda, 10 ya pili. 10 ya pili. 10 ya tatu. 10 ya tatu. Twende. Twende, 13, 14, 14, 14, 15. Twende DJ, twende DJ. Washa moto. 15. Twende. 16. Twende, 16. Twende, 16. Twende. 17. Saba hiyo. Saba hiyo. Saba. Nane hiyo. Anasema bado nakuja. Hadi. DJ, shika. Jamani, mambo ya kiyejo namala. Pakali ya kutanduka. Unamala bina pagesere haya kutanduka shokemo. Aliyo lulu namala. Wabinege kule geke alaho warotari. Aki anani gete botamakalo babonaga bingi. Abo wakolaga nabo, ali kwangu. Aliko kwangu wangu. Okwangu ng'wenuyu. Itaga hururu kwangure. Hatwende je, mlete. Come on. Haris. Iye, umefeli ngoma mzee Mgema, hiyo sio yake, weke iliyokuwepo. Uliko ndio chandoka ya nane. Mzee Mgema, tunago. Ya tisa, twende DJ. Tisa hiyo. Anakwenda ya 10. Anakwenda 11. 11. 11. 11. Wika. 11. 11. Shusha. 12. Anakuja anasema hivyo. 13. 13. Anakuja 14. 13. Shusha mzee. 14. 14. 14. 14. 11. Ndio. 15. 16. 16. Sana sema hivyo. No. Zogo kono, 200,000 kono. Uyo okokela onge tomwina sehemu yenge. Zogo. Uliko ndijo mayo. Haya, anakuja. Peter. Hebu fanya mambo mjomba, kwa sababu amesema kombe ni dogo. Moja hiyo. Mwisho tulisha hesabu nne hiyo. Hesabu tano, sita, saba, nane, 10, 11, 2, 3, 14, 14, hesabu, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Haris. Yeah. 20 elfu tano tano ni 100,000. Vigelegele kwa Mheshimiwa Peter. Anasema nipo nakuja, namfuata mzee Mgema. Mgema kono. Kono, unaona tindo tokumya. Amakombe gakoja, jitarigesho kamo. Twende kazi. Alina pesa. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Twende kazi. Tano, sita, saba, nane, tisa, 10 na moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. DJ, shika. Piga gari. Baba tolaga lyaza kwanza ngonote, twabonaga. 10, anasema hakuna shida. Ya kwanza, ya pili. Kalopondo mamayo. Bana benga gasingita hapa. Piga, twende liyo, chapa. Nani anakuja?
Anakuja, ya nne, anakuja nne, anakuja nne, anakamata tano, tano hiyo, tano, kamata, sita hiyo, shusha, sita hiyo, anakuja, sita, saba, tena, saba, saba, saba hiyo, saba hiyo, saba hiyo, anakuja mwoni nane, chapa nane hiyo, nane hiyo, nane hiyo, nane hiyo, anakuja, tisa, tisa, come on, come on, come on, anakwenda kuandika 100,000. 100,000. Sasa je, jomba huyo anasema hapa, sasa kabisa, sasa hadi mjomba, gari umeicontrol vibaya, iko mtaroni, paki huku. Wewe wa 110,000 huku, wa 200,000 wache huko. Wewe kaa tu huku mjomba. Kweli vijiji saba, kaa hapa. Unataka rudi ujikomboe kwa 200,000. Una mheshimiwa Chere, unaona mheshimiwa mwako. Twende, nani anakuja? Twende sasa. Ndio. Hadi. Ndio. Mzee anasema mimi na maneno machache tu. Ndio, moja, mbili. Mzee wanarusha 200,000. Wewe laki 20,000 kaa wapi? Kaa huku hivi. Kaa huko, watakufuata wa 20 20 kwako huko. Usikae kwa wakubwa. Rudi huku mzee, wewe ni mkubwa ila leo ni mdogo. Na Chere hujafikia kiwango huko. Huku. Huku. Ehe. Tunaona bwana harusi. Sanyi ameweka 20,000. Sanyi amelingana na mzee, kwa hiyo ni huko. Kwa tunaomba baba uleko techo maya. DJ walete. Olilie. Anakuja kosi la baba, alikosi chawa. Anasema hivyo. Ndio. Anaweka kwanza hiyo. Anakamata moja. Moja hiyo. Warusha tu moja pili hiyo. Anakamata. Anakuja. Mbili hiyo. Kuja. Hadi. Yes. Bora abo nadebile mtachomela kabla mlyakuchomelile lelo. Kinehe wakati onene mkanichoma mweji gwa 6. Nalekaga kuja kulegete kulwa heshima ying'we. Eke munitogilwe mkanichomaga mapema. Nabona geke twingile. Uli John, sugoshi. Sugo, DJ mlete. Masa wa kwanza kumiliki maziwa. Mwanza nzima inakula heshima ya huyu. Kuja, John. Kuja, John. Kuja, John. Kuja, John. Anakamata John. Anakuja. John, kamata. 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 Ndio. Anasema hivyo. Bado nipo sana. Ndio. Osala, panaleka, na leo lazima panaleka. Ndio. Anarusha. Kamata. Kamata. Tena. Tena. DJ, John zogo. Zogo John. Leka gari mera hale mozogo. Hambo renga nene no mami. Zogo. Tingwa zile korona bebe hamabele. Zogo shi. Zogo kwanza bebe nango. Hambo renga nene mami. Yaye limela. Shoka kawa harezu nayo. Leka gari mera. DJ twende. Lete. Lete John. Anaweka moja. Anaweka pili. Moja. Weka. Ya pili anaongeza. Sita. Moja. Ya pili. Anaweka tatu hiyo. Mbili. Mbili. John. Zogo baba bawiza.